Peter, Peter achana yeye, Peter.
Sinakwambia kunwa ndazimu wanakaa. These are mad people, including you.
We,
Including you.
Acha tupigane. Tuone nani ako na nguvu.
We.
Acha tuone nani ako na nguvu. Nani ako na nguvu?
Peter achana yeye, Peter. Peter Peter achana yeye.
Kwani wewe ni nani?
Kuja hiyo. Hii nyumba yenu inalala bila vioo. Ndogo mimi sitaki.
Mimi nitawacha muende kotini basi hivyo kama ndio mnataka.
This is a rogue lawyer.
Listen.
Ni rogue na hata naamini hivyo sababu hata ni babake alifanya hii makosa yote.
It is a deferred bribe.
Hapana.
Again, do you have any evidence that I tried to bribe you?
But you have said to me.
Do you have any evidence that I tried to bribe you?
Can you shut up?
And why should
Nyamaza. Nyamaza wakili, na hapa si kotini.
No.
Nyamaza.
Why should Why should
Shut up. Shut up. Hata wewe nyamaza. Wakili, hebu keti hapa.
Kaa chini.
Keti. Nyamaza hata wewe. Hata mimi nataka kusikika.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Is it valid?
That
That's a different question.
Samaritan.
So
You have to verify the documents.
Nyamaza.
We have to verify the documents.
Okay.
Yes.
Verify what? She's my wife. What are you verifying?
We have
She's here.
You don't have to say anything.
You know, you cannot tell me by your words.
You address me. You address me.
I'm saying,
You don't address
She's my wife. Why did I commit fraud?
Prove to me that Prove to me that she is your wife.
Forgery.
Okay. Now, are we here to discuss the validity of the documents or to discuss
You want to every bit.
discuss about
Samaritan wewe.
So
Sasa wewe utashida Samaritan wewe.
Anaongelelea
Hata wewe ni kigeugeu huyu wakili wako.
So if we are here to discuss
And Mr. Man, you don't have to answer all questions. Hata yeye ni mtu mzima anaweza jibu maswali zingine.
Yes, work.
Na by the way, this guy have never the other side of me.
Mama
For now, I threw this man outside.
Brenda.
Hapana, Mama Brenda sasa Kaa chini tuelewane, kaa chini tuelewane.
Nilikuwa nimerusha huyu mtu nje. Muelewane nini? Huyu mtu atanajua nini nilimleta hapa.
Yeye ndiye anajua hii mambo yote.
So
Wewe unafunguka macho kabisa uone hapa ni kesi hata I don't know. Mr. Man, ulikuja hapa roho safi.
Yes. Yeah, nilikuja hapa.
Lakini watu wenye umepata,
They seem not to be true.
ni hawa.
We can do this way.
I'm not afraid of anything.
We can discuss
Mkitaka kesi twende, tukesi huko miaka 10.
Mimi sitaki kesi ya kotini mimi. Kaa chini.
You are
And if you don't it reason like you don't want it.
Chini.
Wacha kushinda ukiambia mtu ongea hapa.
You are hiding something.
Okay.
Did I do wrong to block that case from being nini?
You did the right thing. Only the people whom you are trying to help, they cannot be helped.
You did the right thing.
Yes.
But
Mr. Wakili, simply, without closing your eyes, open your eyes, look at us. Tell us what you want.
This is what
Do you want us to go forward? Do you want to you solve the issue here?
No. We can discuss the issue here and
Okay.
Mama Brenda, si tuko hapa tuongee.
Yes.
You don't have to say anything. So we can discuss this whole issue.
Yes.
And finish.
We have an agreement.
Get it over with. But we are to discuss the land issues.
Yes.
Whatever you are alleging that my client did concerning the transfer, that's out of the table. So,
but he is the one who did the transaction.
Yes. We are not here to discuss the if you want to discuss how the land was transferred, we go to court.
Okay.
But if we are here discussing this matter, we discuss what we are going to do with the land.
Yes.
If you want to discuss about the ways that were used to in the transfer, we go to court.
Okay. Okay.
So it's for you to decide.
Okay, that's better.
What do you want?
Now, because I've seen that the land belongs to Mama Brenda, what we'll do, we are going to revert the land and revoke the name of the Raymond Shikwekwe to Mama Brenda so that she can own her property.
Okay. Okay.
Yes.
So that's what you want to discuss.
And also, maybe we can find a way, maybe we can see how we can help this family, Mama Beatrice Jerry, Agnes.
Okay.
Yeah.
So that's what you... Well, I might have a different approach.
Yeah.
But I can speak to you.
Can have a candid conversation.
Yeah.
Okay. Be right back.
Wacha huyu jamaa afanye kazi yake.
Hawa watu wote
Yes.
Huyu jamaa fanye kazi yake, huyu
tunaweza fanya
Unamvuruga kwa nini?
mwanaume unaona kana anajielewa.
unaona hawa watu wako na pesa.
Anajielewa chochote huyu.
Yes.
Mama Brenda ako na pesa,
Ulikuwa umeweka njia kwa nini?
They are able.
This guy have got attitude. Kutoka asubuhi.
wako na pesa mzuri.
Yes.
Wewe unaona kama huyu mtu hata
So
Si mimi nilikuwa nimemwambia
anaelewa.
tunaweza fanya
akuje tuelewane.
Yes.
Ah, akiwa hata wewe Gitonga. Birds of the same feathers flock together.
tukubali wafanye shughuli zao
You just love incompetence. Sijui kaa nini.
No, not
and then
Yes.
incompetence.
Yes.
The father was the one who was handling these issues before.
If he was a right lawyer,
tukubali
Yes.
na kaa angekuwa mtu mzuri,
tufanye,
Tukubali shamba irudi kwa Mama Brenda.
ilifikaje ikafika hapa?
yes, but sasa
Uh-huh. Yes.
See what am I trying to do here?
tutakula pesa, unaona,
Yes.
Am I not trying to get that land back?
Yes.
Mama Brenda ako na pesa,
Yes.
Do you see this guy helping you to get it back?
na tumuingiza box hivi ndio sasa
Yes.
Do you see this guy
akubali,
Yes.
trying to get it back?
akubali,
My friend.
Akubali achukue shamba,
lakini si yote.
So let this guy do his job.
si yote, kukuwe na part a
So
By the way, this guy was coming here to design.
share.
kuwe na share ya Shikwekwe
Alikuwa na design.
Yes.
What changes?
abaki, you just convince her
Uh-huh.
I spoke to him.
achukue
Pesa Samaritan, kama unataka kunisaidia
The larger part of the land.
Shikwekwe achukue quarter
na kaa nitasaidika penye nimefika.
Yes.
and na sasa Shikwekwe abaki na quarter, unaona?
I think I need a lawyer.
Yes, abaki na quarter.
The way these
Yes.
Lakini sasa
people are behaving,
Yes.
Shikwekwe hatutamwambia ati amebaki
You know, lawyer for what?
Yes.
Me, I need my own.
na hiyo itakuwa yetu.
Now, let me tell you.
Am I not working
Itakuwa yetu.
You just convince her
towards you getting your shamba?
Yes.
And if I must get it, I can see it getting it on my own.
ndio sasa okay, utaanza na tugawane hii shamba nusu nusu.
Yes.
Not working with you.
Why una complicate maneno kwa nini, Mama Brenda?
We have a discussion, bargaining.
I'm not complicating it.
Ukubali hii tugawane shamba nusu nusu, Shikwekwe abaki na nusu na Mama Brenda aende na nusu, lakini sasa hatutaambia Shikwekwe ati amepewa shamba.
Yes. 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 Yes.
Yes sir.
What are you discussing?
We are finalizing.
Just a moment, just a moment.
No, what are you discussing in my compound and you're not telling me?
No,
No, it's just a gentleman's
Hapana, no. What are you discussing?
just some legal.
Yeah, just one minute and
No, no, no,
Yeah.
then I'll be here.
no, no, no. If there's any discussion, tufanyie huko ndani.
Just one.
Yes, na dakika moja tu,
We are coming. Just a minute.
No, you're in my compound.
dakika
How can you be discussing about other things? You are supposed to be inside.
You see, ni sawa.
ni sawa, ni sawa, turudi kwa nyumba.
You can, yeah.
Yeah.
Sasa tena imekuwa ni kuitana kando.
No, pana.
Hapana, si kuitana kando.
You know these lawyers, mimi siwa, I don't trust them.
Me, even you don't trust, I don't trust this guy. Not much that I don't trust you.
Ni sawa, ni sawa. You don't have to
If there's
But you have
trust me.
anything we're
to agree.
Yes.
discussing, it should be inside, not outside.
Ni sawa.
It should be openly. We shall discuss
Unajua sasa we are
I don't know all
openly.
avoiding your
these other deals you're trying to do behind our backs.
What is it that cannot be discussed inside?
No.
Yenye lazima mwitane kando mdiscuss.
If it's anything we are going to solve, it's inside.
Lazima.
Ni sawa, ni sawa.
Okay.
Tuingie tu kwa nyumba.
In the presence of everybody.
We kila kitu sema ni sawa. And the mess we are in ni kazi ya babako.
Okay. Okay.
Ni kazi ya babangu, sikatai, lakini si yangu.
Like father, like son.
Better from you. Let's do it from inside.
Okay.
Like father, like son.
Hmm? There's no secret here.
Yeah.
Okay, hakuna secret.
Mm.
What we were discussing is the best way to resolve this whole thing.
Yeah. Yes.
Unaona, tukienda, if we go the court way, it will take a long time.
Mm. And money will be used.
Na pesa itatumika juu sasa you need to hire lawyers, surveys na kila kitu.
A lot of money. Yes.
So I was giving him an alternative. No, juu we are sisi wote ni watu wakubwa na tunaelewa what happens in the courts. So I gave him an option ya ifanya twende 50-50. Ubaki na 50% ya shamba na Shikwekwe abaki na the other 50.
Why should Shikwekwe remain with 50?
Juu pia yeye ako na title deed.
Na mimi hiyo ndio swali yenye nauliza. You guys, mumesomea law.
Yes.
If I take this shirt and wear it, that gives me a right of ownership.
Yes.
That gives me a right of ownership.
Yes.
The process I acquired it doesn't matter.
Yes.
That is the law.
Provided you can show how you Yes.
That's the law. Mi nimeuliza, that's the law.
Yes.
Answer me with yes or no.
Yes. If
So if I took his shirt and wear it,
yes. You can.
I owe it.
Yes.
That is the reason.
Because it's in your possession. So you technically own it.
That's like stealing.
That's law.
That's stealing.
Yes. You stole it, but if you can prove that you didn't, then
Wakili, you came here to help.
Now what are you talking about?
I came here.
Yes.
Who are you siding with?
I'm siding with Now we had a conversation with Wakili here, there outside, and how he tried to convince me, it's like he wanted to kind of bribe me.
Okay. That's exaggerating. That's exaggerating it.
Wakili, why are you bribing?
I'm not bribing anyone.
Okay, put it clear. Amesema nini? Put it in a layman's language.
My friend, why is your wakili bribing?
Amekuambia nini kwa lugha ambayo?
Did you see any money being exchanged here?
Wakili amesema
Am I the one who used that word?
Who and who? Was he involved in that?
No, he wasn't.
Amekuambia nini yule?
Wakili tumetoka nje akaniambia ni convince Mama Brenda hii shamba tugawane, moja ibaki kwa Raymond Shikwekwe, but tusiambie Raymond Shikwekwe so that we can have something we can sell.
Okay.
And
Do you have any?
And I told you, like father like son. Huyu ni mtu mwenye ametutoa kwa hii mess.
Mama Brenda, Mama Brenda,
Nani, toka na hizi mafaili zako.
Hey,
Toka.
you don't have any evidence.
Kaa chini Mama Brenda, kaa chini.
Toka.
You don't have any evidence.
Toka. I knew it from the word go. Huyu mtu si eti.
You don't have any evidence. So kindly.
Mama Brenda, kaa chini.
Yaani nikuulize, huyu mwanaume hufanya kila kitu, kila kitu, you don't have evidence.
So you want to involve some bribes here.
Umeona akitoa pesa? Na wewe umeona kuna pesa umepewa?
Atanipatia.
Na ni nini basi?
So, Baba Brenda, in short, this is your plan.
Hii ni faili yenyewe na shida nikiambiwa ni client.
We unyamaze.
Go through it. My friend, sijaogopa hiyo sheria.
Which plan do I have?
Endeni kotini.
Wacha wakili afanye kazi yake.
Sasa huyu ni wakili mgani ushida kama amefunga macho?
Wacha afanye kazi yake.
Sasa
Niwaulize, kati ya nyinyi wawili ninyi mnajaribu kuficha?
Wacha afanye kazi yake. Hakuna kitu.
Kazi yako wewe najua, kazi yako ni hiyo, wacha afanye kazi yako, you got nothing to lose. Ni nini wewe una lose?
wewe una
Kaa chini tuongee.
After all, whoever is up to lose ni mimi.
Kaa chini tuongee.
We can do this this way and yes.
And we can do it that way without you.
No.
Now,
Mama Brenda, wacha
I'm here to defend my client.
Njenga, wakili
kukasirika.
And you
Njenga, now that you wanted to be bribed, wewe umesikia venye mmeongea hapo nje.
yes, tumeongea.
What do you want? What is your
Kuna pesa umepewa wewe?
These people are not for me.
I never said that I want to bribe him.
I take no bribe. I'm a truthful man. Now,
I didn't offer him any bribe.
Sasa hii inakuwaga ni ushetani gani yake?
But is it true you said that you wanted to be offered some bribe?
Does he have any evidence that I tried
Wacha wakili afanye kazi yake.
Wewe nakwambia hata kushinda ukituambia wafanye kazi
to bribe him?
That's why I was against them waongelelee pale.
yake.
Mimi sijui alikuwa anamwambia nini.
those were his words.
Nani ametoa mwingine nje?
Oh, do you have any evidence that I said that? Do you?
But you have said that to me.
No, do you? Yes or no?
Mama Brenda, ni wakili.
You have said that
Do you?
Do you have uko na evidence?
Yes or no?
Uko na evidence?
Wacha nikwambie.
Yes or no?
Ako na evidence.
now,
Yes or no?
Ako na evidence.
what you are going to do?
It's a simple question. Yes or no?
But you told him that you won't bribe.
You have said that to me that.
No. Did I bribe you?
But you have said that you have said it.
Yes or no? Yes or no? Did I?
Umesema hivyo.
Yes or no?
Wacha kushinda hapa yes or no. Na kuuliza chenye wewe
It's a simple question.
Wewe umeona akipewa pesa?
umeficha mkiwa na huyu, nitajua. Na huyu ni wakili kweli?
That is a deferred bribe.
Or you are just someone who was hired, mkuje tu mnipubaze hivi tena eti mpe Nyambura shamba yangu.
Mama Brenda, si ukae chini.
Ngo, siachili, siachili.
Si ukae chini.
Siachili.
Kaa chini, tuongee, or we can go to court and we can provide any evidence that I tried
Tunaweza kaa chini kwanza. Tunaweza kaa chini.
My friend, hata tukienda court, you got nothing to do
to bribe him.
We have, yeah, we have
with my case. Hakuna kesi yangu naweza kukuingisha hapo mimi.
No, he has started alleging that I bribed him.
Huyu ndiye client wako na hana shamba natetea ni yangu.
So, if he doesn't have any evidence
Mama Brenda.
Mimi nitawacha basi muende
Mimi wacha nikwambie,
that I tried to bribe him,
kotini.
hizi je ulizoea za mkato mfanye na yeye na mimi
let him.
Njia ya mkato gani? Si ni shamba yako najaribu kupata.
hizi ukora ukora dogo dogo mimi sitaki.
Mimi nitawacha muende kotini basi
Ah.
No, this is a rogue lawyer.
hivyo kama ndio mnataka.
Listen. Kuna pesa umepewa?
Ni rogue na hata naamini hivyo sababu hata ni babake alifanya hii
Kuna pesa umepewa wewe?
It is a deferred bribe.
makosa yote.
Hapana.
Again, do you have any evidence that I tried to bribe you?
But you have said to me,
Do you have any evidence that I tried to bribe you?
Can you shut up?
And why should I believe you?
Nyamaza. Nyamaza wakili, na hapa si kotini.
you know,
No.
Nyamaza.
Why should
Mama Brenda, Mama
Shut up. Shut up.
we believe him?
Brenda, kaa chini.
Hata wewe nyamaza. Wakili hebu keti hapa.
Kaa chini. Kaa chini.
Keti. Nyamaza hata wewe.
you see,
Hata mimi nataka kusikika. Ni shamba yangu. Si ya huyu.
Ongea basi.
Na si ya huyu.
okay,
Tunakusikiza. Ongea.
Shamba ni ya?
yeah,
These two got nothing to lose.
yes,
And again, hawa wawili,
My client's
Utaipata na
funga mdomo.
reputation is on the line.
Hawa wawili ni wao walipeleka hawa watu huko.
yes, yes.
Hawa watu hata nikipelekwa kotini,
Hawa watafungwa.
they can collude vile Nyambura ata possess what is mine.
Yes.
Sababu huyu hata simuoni vizuri. Na wewe wakili mwenye umekuja.
Si tulikuwa huko nikijaribu kupata hiyo shamba.
Sio, nyamaza. Nilipata. Nilipata.
Hata venye alipeana shamba si angekuambia, so ni kumaanisha si mtu mzuri hata yeye.
Wakili sasa hapa nakwambia kama kuna mwenye anahitaji msaada, Ni mimi.
Eh?
Hawa watu nasema vulnerable akina Nyambura.
I was protecting this case not to go to court.
These people ni gang yao.
But kama unataka kupeleka, si ulikuwa unataka kuandikisha hii kesi kotini?
Nilikuwa huko.
Mama Nyambura, si tulisema kuna mambo ya kotini sasa. Si tuonge.
We want to talk.
Nilikuwa niende huko ketini.
We want to discuss this whole thing.
So Mama Nyambura, saa umeamua aje?
Mimi si Mama Nyambura, mimi ni Mama Brenda.
Wewe ni Mama Brenda.
Mama Brenda. Yeah.
Mimi nakuuliza swali simple.
Yes.
Ulikuwa umekuja hapa. I have explained everything to you. Huyu na huyu. All this is Team Nyambura.
Yes.
Because I can sense.
Yes.
Huyu mwanaume ana collide na yule tena waninyang'anya shamba yangu.
Those are words.
Yes.
Those are not my client's words.
Mama Brenda, sasa umenigeuka tena.
Unasikia?
Yes.
Sababu huyu na baba ya yule wali
Si tulikuwa huko
Walifanya
collide wakani fraud.
kupigania shamba yako.
Yes.
Wakili, sikiliza hapa. Na you two people, let it get straight to you.
Are we not in the same team?
We are not. Wakili, ulikuwa unataka kushtaki?
Yeah, nilikuwa nataka nishtaki.
Sasa unashtaki nini?
Samaritan uko hapo?
Unashtaki nini hapa?
Mimi naweza anza kesi yangu mwenyewe na
Unashtaki nini na huyu
Nilikuwa nataka kunyang'anya Mama Brenda shamba yake.
nishtaki.
You are saying what?
Do you have your facts straight?
Do you?
I have the facts.
Okay.
The documents.
Then provide them in court. I guess I'll see you in court.
If you want, I will see you in court. The corridors of court.
We'll see you in court. Thank you. We'll see you in court.
See you in court.
Samunene?
Yes, sir.
So we can have a word.
They see themselves in court.
Yeah.
All I know is that I need a lawyer.
Yeah, we have all the information, the evidence, it is here.
Sama hata kama hata mnaniambia chochote. All this is a scam. Hawa watu wamepangana wote wawili. Kama walipangana na babake, akaakwaya shamba yangu na akawapea, watacollide mpaka na huyu kijana, na hata tukienda hiyo kotini utasikia kama nitasimamiwa na huyu wakili mwenye alileta hapa. I'm going to lose it. Stand ya kina Nyambura wanataka aje?
Stand ya Nyambura, sasa hao ndio sasa hii shamba tumejua saa ni yako. Sasa tunataka kujua venye unaweza wasaidia kama utaendelea kuwaeka huku before they can have
You being wakili, shamba itafanywa aje? They can decide to sell it.
shamba.
Right now, wakasema wanauza, naweza fanya nini?
For now, what you can do for now ndivyo wasiuze, unaweza enda huko kwa Ministry of Lands, uende uifungishe, mtu asiuze, useme iko under case. Ndivyo sasa we do the processes of
Uliza, hata ukiniambia hivyo, surely nitawatoa pale. Mi hata sikuwa nimewafurusha. Mi the only thing iliniuma kabisa ya hao watu, it's going there na wanifukuza kama mbwa. Nikawa nimefanya makosa sana kwenda pale.
watu.
Aliyewapa ni huyu. Kama kuna mtoto wako na mtoto na huyu.
Yes.
If whatever property is at stake ni ya huyu mwanaume, mi singekuwa hapa ninabishana.
I think walikuwa na behave hivyo because maybe walikuwa na support ya bwana yako. I think ndivyo sawa.
And even right now, even I think they have it.
Juu sasa watakuwa wamejua shamba ni yako, I believe they will come down.
Na huyu wakili mwenyewe niulize. So unajua the only person who can help me here ni wewe bado. Stade ya Nyambura na huyo mamake, wewe ulitoka na ukawahurumia sana, unataka kuwasimamia. Stade yao wanasema aje? Wamekwamilia tu pale ni kwao.
Hawajakwamilia.
Wanataka aje?
Walikuwa wanataka haki itendeke.
You being their lawyer, wewe ukiwa wakili wao, shamba ikiwa yangu, can we negotiate me and you, wewe na mimi?
Yes. Yes. We can talk and see how you can get back your land.
Can I give you space you talk?
What is their demand? Demand yako itakuwa ni nini?
My demand is, first of all, we get all the document that is here. We take the Beatrice Nyambura. I call her, kuja hapa ndivyo tuelewane, nimwambie venye kumeenda, ndivyo saa tukuwe na conclusion.
But you are her lawyer. Why don't you just agree with the man? I can give you space, by the way.
Okay?
I can give you space you talk. Mwelewana?
Yeah.
Samaritan, hebu keti hapa.
Kidogo, acha nikusaidie kukuja.
Na urudi hapa.
Love, love you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.